Tumemleta mahakamani mtuhumiwa ambaye alipublish au alisambaza picha za utupu ndani ya mtandao kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na hii ni kinyume cha sheria chini ya kifungu cha 14B cha sheria ya makosa ya mtandao. Ujumbe kwa jamii ni kwamba mitandao itumike vizuri kujenga maadili mema kwa Watanzania. Mitandao ni forum nzuri ya kujipatia kipato na kujenga maadili mema, lakini mitandao ikitumika vibaya, basi ndo wale wanaofanya vile wanatenda makosa. Ila sheria ya makosa ya mtandao kifungu namba 14B kinatamka wazi kwamba yoyote anaye post picha za utupu, yaani pornographic pictures, anatenda makosa kisheria, na akibainika anaweza akafungwa kifungo kisichopungua miaka 7 au kulipishwa faini isiyopungua milioni 20. Lakini vile vile tunawasihi ndugu wa Tanzania watumie simu zao vizuri, na kama una picha za namna hiyo kwenye simu yako basi uzifute mara moja. Tuko makini, tumejipanga, na endapo utabainika kwamba una picha za namna hiyo au umeposti, basi utashughulikiwa kwa mujibu wa sheria, kama hivi leo mlivyoona mtuhumiwa alivyoleta mahakamani na kusomewa mashtaka ya kuposti pornographic pictures kwenye mtandao. Tumeshaanza na ndio maana leo umeona hawa wameleta mahakamani na wengine watafuata. Tuko makini, vijana wako makini, kila siku wanatafutwa na wataletwa mmoja baada ya mwingine, na tunawasihi na wengine wote wale ambao bado wamejificha, wanaojulikana wasiojulikana, basi waache kufanya hivyo mara moja.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.